Ni katika madhara ya bid'a, anna albid'ata tuharrimu sahibaha min ash-shurbi min hawdhi an-nabii alayhi salatu wassalam. Mtu mwenye kuleta bid'a na kuleta uzushi anajiharamishia nafsi yake siku ya Kiyama kwenda kunywa maji katika birika la Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sahha ani an-nabii alayhi salatu wassalam fi hadithi Abi Sa'id al-Khudri fi sahihain fi taraf hadithin, anasema an-nabii sallallahu alayhi wasallam, wa innahu la yudhadu min ummati aqwamun a'rifuhum wa ya'rifunani. Watu watakapokuja siku ya Kiyama wanakuja kutaka kunywa maji katika birika langu, kuna watu watakuwa wakifukuzwa kwenye safu, hakuna kunywa maji. Haulai, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'rifuhum wa ya'rifunani, mimi nawajua na wao wananijua. Mtume sallallahu alaihi wasallam aulize, kwa nini hawa ni katika umma wangu, mbona wanaondoshwa kwenye safu wasinywe? Ajibiwe, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, hujui hawa walikuja kubadilisha baada yako wewe, wakaleta mambo ambayo hayakuwa. Jawabu ya Mtume alayhi salatu wassalam anasema, suhqan suhqan liman baddala ba'di, ay bu'dan bu'da, kaeni mbali wale ambao kwamba watakuja kuzusha baada yangu.